Angela, hongera sana kwa ubunifu. Tumeona wale washiriki namba 2 of course ndio wametuonesha vazi ambalo wewe umebuni. Hongera sana.
Asante.
Ubunifu ni kitu ambacho kipo kwenye familia yenu au kilikujaje kujaje?
Nimetoka kwenye familia kuanzia kwa baba hadi kwa mama.
Ambao ni kina nani?
Wa kwanza ni baba mkubwa wangu anaitwa baba mkubwa Gomaka. Wa pili kwenye upande wa mama anaitwa mama mdogo Debora.
Okay. Ilikuwaje wao? Walikuwa wanafanya shughuli za ubunifu au ilikuwaje?
Baba mkubwa Gomaka alikuwa anashona, ila bahati mbaya zamani zile cherehani za juki sijui za singa, bahati mbaya baba yangu na bibi yake na bibi yangu mimi walienda kuiuza kwa sababu maybe they didn't know itatokea nini, labda tusema tu hata tuiuze hapa wanafanya tu nothing. Kwa hiyo I think that blood imetembea imetembea until maybe until me, I don't know, cause nimeanza kudesign tangu na miaka 6. Yeah.
Na ulianza kudesign ukiwa na miaka 6. Wazazi wakikuona una design ukiwa mtoto mdogo ambaye wanataka wakupeleke shule na uzingatie issue za shule, ilikuwaje wakakuruhusu?
Hawaniruhusu kwa sababu siku moja nilichukua kitenge cha mamangu nilikichana kwa pisi 2, nikashona gauni, nikashona na koti ya juu. Babangu alivyosema akasema mamako atakuja kukuchapa sana, nikasema niliogopa, ila mama alivyokuja nyumbani nilivyomwambia nimekata kitambaa chako, akasema sawa. Na baba akasema huyu siku moja labda atakuwa designer. Na siku nyingine tena nienda na mama yangu sehemu yake ya kushona, nilikuwa nachezea cherehani and all that. Yule mfanyakazi pale akasema mwache tu mtoto acheze. Mama alikuwa ananikataza kushika pale, ila yule fundi akasema mwache tu mtoto atakuja kuwa fundi siku moja. Yeah, walinitabiria hivyo.
Okay. Na kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya siku ya mtoto wa Afrika kwenye onesho la fashion, labda tuzungumze kidogo, ilikuwaje kuwaje?
Siku ya mwisho kabisa kwanza tulienda kanisani tukaomba, tumaliza, tukapanda basi, tukaja hadi huku kwa sababu hiyo event iko kubwa, kwa sababu hizo nguo zote nimeshona mimi, na mimi pia ni designer pale upo pale mbele niko natembea, nilikushika watoto wangu niliowashonea, na pale nyuma ni group yangu niliowashonea wakubwa watoto 12, ila waliongezeka kuwa walikuwa 4, walikuwa 3, wakaja kwa hiyo wakawa 14. Nilipomaliza pale nikawashonea tena hapa hapa Dar, nimewashonea watatu, ndio hizo hapo wamevaa 14 wamevaa. Yeah.
Meneja wa Angela, tuzungumze pia na wewe. Ulikutana naye vipi Angela?
Angela ni mtoto wa dada yangu. Dada yangu ambaye amenilea, tumekuwa wote, lakini yeye alikuwa ni mkubwa kwangu. Siku moja dada yangu aliniambia kwamba Junaitha, wewe unajulikana mjini Dar es Salaam, Angela anashona, tunamsaidiaje? Nikamwambia usijali, mimi nitamsaidia. Nikamwambia tutamtangaza Instagram nini. Siku moja nikajaribu kuongea na Dija Mwanamboka, nikamwambia Dija, nina mtoto wa dada yangu ni designer. Adija akaniambia usijali Junaitha, tutamtoa huyo atakuwa Adija akaniambia tunahitaji warithi wa hii kazi zetu, mimi nahitaji warithi. Kwa hiyo Adija yeye alichoniambia, hawa ni warithi wangu, pamoja yeye na yule mwenzie Sheiza. Akaniambia hawa ni warithi wangu. Kwa hiyo basi Adija akanipigia siku moja akanipigia simu akaniambia Junaitha, naandaa siku ya watoto duniani. Kwa hiyo nitamhitaji Angel. Naomba uongee na mama yake ili aweze kuja kuwa na yeye designer. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikaongea na dada yangu, akaniambia sawa tutakuja. Nikamwambia nguo zinatajika 12. Akaniambia hamna neno. Basi tukawa tunawasiliana, Angel anashona nguo nini hivyo. Basi mpaka wamefika, tumefika kwenye show, ndio hivyo, na ndo sasa hivi nimeanza kumsimamia. Inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia atafika malengo yake. Yeah.
Mimi niwashukuru sana.
Aya, asante sana na sisi tunashukuru. Aya.